Hapa Eastern Bypass na huyo bibi yake. Peter Kioi, next time usiende ukiachaacha madeni. Sasa unaona mimi ndo najulikana, naambiwa nikulipie, mimi ndo nilimlipia. Si mimi ndo nilimlipia hiyo 600.
Guys,
Nikaambia Peter Kioi alipe, akakataa. Akasema yeye ana do. Mimi ndo usimpandisha kioo yake atanitukana, hebu acha ni atanitusi.
Nani amepata?
Aki atanitusi.
Peter, weka deni Eastern Bypass ya 600.
Sababu yako na matusi mbaya mbaya.
Mwiti,
Yes.
tukienda na wewe klabu,
Yeah.
kuna siku wewe umeijilipia bill nikiwa?
Honestly kusema ukweli Peter Kioi, acha nikwambie, Peter Kioi alikuwa ananispoil. Sisi hapo siwezi danganya. Mimi alikuwa analipa hata 10K.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wait a minute. Ati?
Yeah, mpaka mabeshte zangu hao akina Crazy Tali na akina nani na akina Mtesi hao. Si Freezy lako kwa inbox yao. Freezy ni akona nyege.
Wale wa best.
Mimi naona ni kama ana spread kaswende.
Asio bakaswe nasikia Chris ako na nyege, nasikia akisikia nyege anauma mpaka na kichwa. Nyege
Ah, acha nikwambie na nani na si, sija, mpaka nani si mpaka huyu bwana ya Cindy ya nani bwana huyu Don Gray si alitomba Freezy.
Guy. Don Gray fanya nini?
Ai, Don Gray alitomba Freezy.
Wapi Mwiti jamani swali?
Ai, wallahi tena unaona nini? Kai, kwani hujui?
Sijui hiyo.
Hata kwa nini hata kwa nini walienda kwa nyumba yao. Walienda kwa nyumba ya Freezy before akuje birthday ya na Benta. Walikuja pamoja.
Oh, wacha. Wacha. The Don nilimuuliza The Don unaenda kulala wapi? The Don aliniambia analala sijui which way, sijui inaitwa waje. Kumbe yeye tu kujua The Don alilala wapi.
Ya, sasa ndio nakwambia lala kwa Freezy. Walikuja pamoja.
Wa? So The Don alitomba guy.
Ai. Ai, Don pia kama alitomba Freezy, Freezy nakwambia anatombwa kila mahali. Freezy, mimi sijani hata mimi alikuwa ananiambia ati tuende kwake hiyo siku. Alikuwa anashinda kuniambia tuende kwa ati we share the ball.
Guy ile siku hapa ile siku ile siku Kawira alikuweka hapa na hapa akinuka makwapa we.
Ya, si hiyo siku ndo hiyo siku walikuwa wanapigania, walikuwa wanapigana, si ndio walikuwa wana nini?
Eh.
Ya, lakini unajua Freezy ako na mbaba na unajua Danko, ni Danko ama Eriko, anaitwa Eriko.
Wait, wait a minute. Danko amefanya nini?
Si Eriko huyo Eriko si ule gifter mwenye ako level 30.
Eh.
Si ndio bwana ya Freezy siku hizi. Ule gifter.
Lakini Mwiti ilikuwa nataka baadhi Mwiti nataka tuchambe nani? Anaitwa nani?
Nani?
Huyu boyfriend ya Dunia Duara. Nasikia ame heartbreak Dunia Duara, which is not good.
Ah, usiguze dunia, achana na dunia.
Wacha ni nyamaze because najua ni
Ah, achana na dunia duara, dunia wewe usiende huko, achana na huyo. Unaweza tukana boyfriend yake lakini sasa unajua lazima utamuingiza. Usitukane huyo.
boyfriend yake wacha ni nyamaze. Mmoja nitamtabiri.
Ya, no, unaweza tukana boyfriend yake lakini usitukane dunia.
Ah, wewe ukiniambia hivyo wacha ni nyamaze.
Usichambe dunia. Ya.
Ah.
Ya, sasa unipe latest.
So mi latest
Huyo ndo bibi yako mwenye unaishingi na yeye, huyo mwenye ako hapo nyuma. Najua nilisikia umeoa nini?
hapana, huyu anafanya hapa. Wewe nani anaitwa nani? Mary kuja.
Nilisikia umeoa nini mfanyikazi wako.
Kuja, kuja wewe.
Unatombanga hao. Nasikia unawakulanga.
Kuja. Watu wanasema mimi ni bibi yangu. Wewe ni bibi yangu. Wewe ni bibi yangu.
Ya, unasikia kama unaishingi na mmoja hapo. Hebu tumuone.
Eh? Eti?
Hebu tumuone.
Huyu. Hebu sema wewe ni bibi yangu.
Mrembo hivi. Wewe, kwani umekosa nini?
Eh?
Ama ni big biz?
Hapana, huyu anafanya hapa na nini?
Hey, umekosa wewe uko mrembo hivi na hii kichwa yote ya bali safi. Hey, huyu akikulalia una nini? Hey, akina vile karibu. Wewe ndio umeoa.
Hapana, huyu nini? Huyu sijamuoa.
Ya, si watu wanasemanga ati
Nini? Huyu ni nani? Anaitwa Mary.
watu wanasemanga umewekanga bibi kwa nini? Umeweka bibi kwa
Wachana na stori za watu miti. Miti stori za watu itafanya.
ya.
Sasa hata wewe watu wanasema tomba mkundu, unatomba mkundu kweli?
Ah, si mimi ni nani? Kwani usiona girlfriend yangu sina kujanga na yeye maka kwa nini? Mimi niko na dem.
Uko na dem?
Ai ya mali safi. Acha nikwambie mimi hata sijai hata acha nikwambie mimi sijai kulwa mkundu.
Ujulu siko wapi?
Sijai kula mkundu mjulus. Mimi nadhani kila mtu ako na kadot kama wewe.
Lakini kadoti lakini natekenya. We yako ni we ni yako kama ya Peter Kioi imefika kwa yako ni kama ya Peter Kioi imefika kwa magoti.
Wapi natekenya nini sasa? Hiyo kitu inatekenya ina digidigi na digidigi. Hiyo kadoti yako ina digidigi mtu yenye niliona ule.
Mwiti ngoja, Mwiti Peter Kioi siku hizi ameng'ara.
Yeah.
Lakini nani ule Kate ameosha Peter Kioi. Wa?
Nakwambia. Hey, acha nikwambie. Na unaona Kate na Peter Kioi wako toxic. Unajua natumiwanga video.
Oh.
Baadhi ya kwanza Peter Kioi akuja hapa. Peter Kioi uliacha deni pale nini hapa Eastern Bypass. Na shindaga nikiambiwa uliacha deni ya 600 na bibi yako ati mlienda huko mkalewa mkaanza kupigana. Peter Kioi. Peter Kioi, huyo mama kila siku nikienda hapo hapa one way hapa ni kunaitwanga aje hapa Eastern Bypass. Peter Kioi uliacha deni ya 600. Imagine kila siku huyo mama anashinda kiniambia nimlipie. Aliacha deni wakiwa wanapigana na bibi yake.
Wait. Na imagine hawako sawa, wanatudanganya tu hapa na wako sawa.
Wanalewanga wanaanza fight. No, najua kwa mapenzi yote, acha nikwambie, kwa mapenzi yote, acha nikwambie. Mapenzi yote lazima watu wapigane. Kwa mapenzi yote mali safi, of which is understandable.
Yeah, hiyo nayo
Yao iko social media, lakini wamerekodiwa mara mingi sana wakipigana.
yeah.
Na hapa hivi kwanza sana sana hapa nini Eastern Bypass. Si wameacha mambo pamoja na nini. Kuna time nani Kate alikuwa amenyonga Peter Kioi, nilikuwa naitwa niwaachanishe.
Mwiti umejua huyu? Mwiti.
Yeah?
Mwiti umejua huyu?
Huyu ni anamuonanga kwa saluni yako.
Umejua huyu?
Ni karembo.
Oh.
Huyu sana anafanyianga watu nini?
Ni karembo.
Huyu ndo anafanya massage. Mali safi ndio umeandika wasichana warembo.
Massage.
Huyu ndo anafanyia watu massage.
Peter Kioi ndio huyo ameingia. Aliacha deni wapi?
Ndio Peter Kioi. Anataka kuja kulitusi, aki usimpandisha nitusi. Usimpandisha kiasi nitusi.
Peter Kioi aliacha deni wapi?
Aliacha 600 bob ya deni, mimi ndo nilimlipia hapa Eastern Bypass na huyo bibi yake. Peter Kioi, next time usiende ukiachaacha madeni. Sasa unaona mimi ndo najulikana naambiwa nikulipie, mimi ndo nilimlipia.
Yeah.
Si mimi ndo nilimlipia hiyo 600.
Peter Kioi.
Nikaambia Peter Kioi alipe, akakataa. Akasema yeye ana do. Mimi ndo usimpandisha kiwe yake atanitukana, hebu acha nimute.
Nani amepata?
Atanitusi. Aki atanitusi.
Peter, wacha deni Eastern Bypass ya 600.
Sababu yako na matusi mbaya mbaya.
Mwiti,
Yes.
tukienda na wewe klabu,
Yeah.
kuna siku wewe umeijilipia bill nikiwa?
Honestly kusema ukweli Peter Kioi, acha nikwambie, Peter Kioi alikuwa ananispoil. Sisi hapo siwezi danganya. Mimi alikuwa analipa hata 10K kwa klabu.
Okay, sikiza basi nikwambie. Nilienda na mtu club, nikakuwa napita hata si nilikuwa nakula choma, nikapita mimi, akaniambia ingia hapa tukunywe. Nikaingia nikamwambia sikunywi, I want a take away of inaitwa Manyata.
Yeah.
Akaambia huyo madam, I will take care of that. Ilikuwa sijui 600. Nikamwambia kama ni hiyo will take care of that, I'll appreciate.
Yeah.
Nita appreciate.
Yeah.
Mimi nikatoka nikaenda. So kama bili ilikuwa yangu, nikutumie hiyo 600 ama ni nini nakusumbua?
Si hapana, mimi sinitumie, nilishalipa.
Na Peter ulilipa hiyo deni.
Nilishalipa. Huyo mama nilimwambia acha tu nimlipie. Nililipa.
Acha nikutumie.
Usinitumie, acha tu. Nilikuwa tu nasema si kwa ubaya.
Sitaki story.
Haikuwa kwa ubaya. Si unajua mimi na wewe ni marafiki.
Ya ilikuwa tu nini? Tulikuwa hatukuwa tu kwa ubaya.
Kama hamnanga topic za kuongelea.
Ya pole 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 basi.
Hatukuwa na topic Peter Kioi. Ndio watu wamefika huko.
Unajua nimekumiss Peter, nimekumiss.
Wewe mali safi wewe ni mmoja wa kuniongelelea na hata mpaka sasa hujalipa 10,000 nilikupatia upatie watu unga.
Unajua sijaongea na wewe for long. Nani?
Ah, nilipeana.
Haukupeana, ulifunga live ukaenda. Si mali safi nilipatia 10,000 na akafunga live.
Hey. Ukatumia mali safi pesa.
10,000.
Nikuulize.
Hey, mali safi ape watu unga. Huyu mwenye ni mstingy huyu. Sasa of all people to TikTok Peter Kioi, sasa leo ungefungua live yako upeane 10,000. Mali safi, kuna watu hawezi peana pesa ya unga. Cindy na mali safi ni mmoja wao. Ukawatumia pesa.
Mwiti check your M-Pesa.
No, Peter usinitumie. Mimi nilikuwa nilishakulipia.
Wewe check your M-Pesa.
Acha mambo. Mimi nilikuwa tu nimekosa story nikasema acha niseme.
Nimekutumia 1000. Nimesema nimekutumia 1000.
Ah, ilikuwa tumekosa story Peter. It was not that nini.
Peter, Peter acha nikureversie. Sababu yako Peter unachukulianga vitu nini? Mimi tulikuwa tumekosa story nikasema acha niseme hiyo story tu.
Tafuta mtu mmoja hapa kwa comment section. Patia mtu mmoja hapa kwa comment section.
Ya acha nipatie mtu. Hiyo ni ya Peter.
Hiyo sawa ya Peter. Nani nitapatia nani sasa? Hebu acha nione.
Chagua tu mtu hapo.
Ya, acha nipatie mtu hiyo dhao. Ya, kwa sababu acha nikwambie kitu mali safi kenye ujui.
Au tumie free nani press, utatumia free seal.
Acha nikwambie kitu kenye ujui. Mimi na Peter Kioi, unaona ile time tulikuwa na Peter Kioi.
Ah.
Mimi nilikuwa naenda na Peter Kioi kwa klabu.
Ah.
Mimi nilikuwa naenda na Peter Kioi kwa klabu.
Aha.
Peter Kioi analipa all the entire bill za shisha kila kitu. So siwezi muitisha 600 bob.
Ah.
Hiyo ni kitu, hiyo ni kama ni si fiti. Siwezi muitisha 600 bob.
Ah, Peter Kioi haikuwa kitu mbaya, tulikuwa tuna discuss tu mambo.
Yeah.
Mm. Mm.
Siwezi muitisha 600 bob. Kama niliambiwa, hata niliambiwa tu hivi nililipa immediately. Nikamwambia ni sawa wewe. Yeah.
Ah.
Yeah. Sasa nipe nani?
Ah, sawa.
Acha nipe Shanti. Shanti, nitumie namba yako nikutumie idhao ya Peter. Shanti, nimekufollow, nitumie namba yako ndakutumia nikishuka.
Asante ni nani? Utafutia fresh. Unaweza tumia fresh.
Frizzle.
Eh, ex ya Peter Kioi.
Frizzle akona bwana yake. Frizzle akona bwana yake anaitwa nani? Frizzle akona Eriko. Frizzle akona Eriko.
Mali safi afadhali ngoja Mwiti tulia. Mali safi afadhali unaongelelea mimi nikiwa na wanawake. Kuliko wewe unakopa 10,000 unakuliwa matako.
Ah, anakuliwa matako.
Once ni ukweli alikuliwanga na Kevo matako kwa sababu 10,000.
Kevo.
Kevo mgani?
Ehe. Nilichocha nikwambie mali.
Wa boyfriend wako
Nilijua mwanaume ana lazima kuwa anatomba. Unajua mimi nilimuona kwa saluni na matako imefura. Anatombwa. Kevo ni nani?
Mwiti
Kevo ni nani?
Wewe mwache jaba, hiyo ni jaba Mwiti.
alikopanga.
Kevo ni nani?
Hakuna jaba Malisafi ni, ngoja Mwiti nilianza kuita lini Malisafi Gloria? Si 2023.
Kitambo unajua hata ile siku alikuwa amefungwa jela, ile siku alikuwa amefungwa jela. So ulikuwa unasema boyfriend yake ndo amekutuma.
Ni hata nilipigiwa simu, the first person to call ni mwanaume. Hata Malisafi alijifungia kwa nyumba akiwa na 9000 people akisema Peter Kioi kuja niokolee.
Yeah. Yeah.
Nashangaza sana ukinichamba na unanga hopes za maisha.
Yeah.
Ukienda kwenu ukikoma ushago unaanza kusema hakuna bank kwenu tukutumie 10,000.
Eh?
Jibu, sujibu hiyo. Unajua umepandisha Peter utatuka.
Wewe ulinitumia?
Sio tunanitumia, si nilikutumia mara ya kwanza, mara ya pili nikaona unanizoea.
Na ni ukweli, acha nikwambie, mimi acha nipigie nimtumie 10,000 urgently. Nilikata hiyo simu mbio. Nikajua hapa siwezi. Unajua hata na ako shameless ile wakati Babati ana complain hajalipwa yake. Bali safi ndo ananipigia ananiambia ati ako ushago nimtumie 10K urgently.
Hiyo siku acha nikwambie.
Wewe mimi sijawahi kuomba pesa, hiyo ni uongo.
Yeah. No,
Mimi sijawahi kuomba
Nyamaza, Malisafi.
Malisafi uko sure.
pesa, mtu aje ufala.
Malisafi uko serious sahi. Malisafi ushanipigia simu ukiwa ushago kaniambia nikutumie 10K.
Malisafi nyamaza.
Ile wakati Babati alikuwa alikuanika.
Sijawahi kupigia simu kwa kupitia wewe.
Nyamaza.
No, ile time Babati alikuanika after hiyo after nini?
Haya Mwiti, haya.
Malisafi ulinipigia simu. Mbona anadanganya na ni ukweli? Yake alinipigia simu wallahi tena. Alinipigia simu akaniambia nimtumie. Imagine Babati amemwanika tu nini juzi yake.
Hata wachana na Mwiti, nyamaza. Unaona hiyo siku Babati alimwanika?
Yeah.
Ni Chris Kirubi alimpigia simu akidai Malisafi 10,000, alafu akamwambia Malisafi nitakuja kuuza vitu za salon.
Yeah.
Malisafi akakopa tena. Akatumia. Times uko na huko nje uko na loophole. So Mwiti, that's how it happened. Si eti mimi ndio nienda nikanunua tie.
No, Peter, acha nikwambie Peter, no, mimi acha nikwambie alinieleza story nikaelewa, ndio maana nililipa. Hata isikuume hiyo, achana na hiyo story tu. Achana nayo, achana nayo. Na alikuwa ameniambia ulikuwa mlevi chakari, so nikamwambia ni sawa kama uko unajielewa ni sawa.
Si nilianguka Mwiti, si nilianguka na gari hiyo siku usiku.
Yeah, aliniambia ulikuwa mlevi your time.
Nilikuwa kwa shimo.
So mimi nikamwambia naelewa, maybe kulipia.
Kwani huyu anataka kutuangusha? Malisafi anataka kutuangusha.
Yeah, anataka kutuangusha.
Umejua ni nini? Hii network ya hii shop inasumbuaga. Hii wifi ya hii shop.
Na kwani inasumbua tu tukiongelea pesa? Haya tuongelee kuma. Maana hata hiyo hujui
Bana. Eh?
Hebu msiniche.
Ate? Network inasumbua guys.
Unaambiwa Inasumbua tukiongelelea deni.
Welcome to.
Tukiongelea zile deni uko nazo huko nje.
Eh? Mnanisikia?
Yeah.
Mali safi akili yako inaendaga off wakati.
Shukisha Peter, shukisha Peter nikwambie. Shukisha Peter nikushow.
Peter nani Mwiti?
So msho nikiwa tu hapa.
Mwiti.
Yeah.
Sawa.
Huyu enda kiss.
Nakwambia kipita aliangukia. Peter ameangukia kadem karembo.
I don't know why sijui Peter
Unaona nini? Unaona nini? Unaona Peter ajaeka kwa relationship hii design yote.
ameangukia.
Unaona Peter ajaeka kwa relationship hii design yote.
Si alikuwa sasa majusa. Wale wa kwanza
Hii miaka yote. Inaonekana, acha nikwambie, inaonekana huyo demu yake ni mpoa sana.
wale wa kwanza walikuwa majusa. Sasa hivi alipata demu mdogo.
No, huyo demu yake ni mpoa sana. Unakumbuka ile relationship yake na Dr. Alia? Ilikuanga toxic. Unajua Peter ni kisirani. Unajua kuhandle Peter wewe venye ni
Ilikuwa toxic.
Unajua kuhandle Peter venye ni ngumu. Unajua hata hii imekaa miaka kadhaa, imekaa.
Ni kisirani akilewa.
Unajua hii relationship yake imekaa miaka, inaenda kumaliza mwaka mmoja na nusu. Inaonekana bibi yake anamuelewa.
Wanavumiliana,
Ya, mpaka niliona ameandikia mpaka wakikosana naona Peter akienda kumwandikia, anamwandikia nini?
wanamuelewa. Na ile mtoto nasikia Mwiti.
Anamwandikia barua. Ya, yes.
Mwiti.
Sema.
Sasa atakosa Mwiti atakosa aje kuandika na analishwa?
Analishwa.
Atakosaje kuandika na analishwa?
Acha nikwambie Malisafi, acha nikwambie.
Peter si analishwa?
No, acha nikwambie kitu yenye ujui. Peter anakuanga na do.
Eh?
Malisafi, acha nikwambie kitu yenye ujuangi, mimi ndo nimekaa na Peter na nimeinteract na yeye.
Yeah.
Usidhaningi Peter Kioi ni broke.
Aha.
Usidhaningi huyo mwanaume anakuanga broke.
Ah.
Huyo kiki mwanaume kinakuanga na do.
Aha.
Na uzuri yake, acha nikwambie uzuri, unaona uzuri ya Peter Kioi akiwa na pesa.
Ah.
Peter Kioi hawezi kufichia do, atakuita hata mpaka akupeleke out. Peter Kioi anakuanga na do.
Na hiyo ndio uzuri yake. Peter akiwa na pesa. Peter ukiona
Akiwa na sana unasikia hata anakwambia alikutumia akiwa na do, hata wewe anaweza kuja tu hapa kwambia shika 10K.
We hiyo 10,000 haikuwa yake. 10,000 ilikuwa ya mama mwingine alinituma, alimtumia anitumia, haikuwa yake.
No. But usione hivyo, like anakuanga na do. Peter akiwa fiti ndo anampendeanga, anakuitanga hata mnaenda kukula nyama choma. Hiyo ndo nampendeanga.
We nani King Master alipata nyumba. Uliona?
Si King Master amepata nyumba sana, hata ananunua bed leo.
Lakini mi by the way I know that guy is safe there than Umali alikuwa.
Nakwambia acha ule angeuliwa. King Master angeuliwa kicheka cheka.
Eh?
Unajua nini? Unajua siko kila time kwa tunatetea Cindy, tunatetea Cindy.
Ah.
Mpaka nikaona imekuwa serious.
Ah.
Cindy alimrushia glass hiyo siku ya mwisho. Alimrushia glass pa.
Guy.
Sasa nini? Acha nikwambia ni mkono aliekelea mkono.
Eh.
Aliekelea mkono nakwambia angekatika uso. Ni Mungu hata nikwambia
Lakini the problem ni team, we need to tuseme tu ukweli where there is a problem. King Master bado hana job, naenda kutafuta nyumba ya expenses ya 9000 bwana.
sina ni ujaluo. Sini ujaluo sasa inamsumbua.
Mtu anaanza na angetafuta hata nyumba ya 6000, mali itampea stress.
Ya, na si nilisikia alipata job ya nini?
Unaelewa?
Amenunua bed ya 30,000.
Bed peke yake ya 30,000.
Yeah, bed ya 30,000. Mimi mwenyewe acha nikwambie, mimi kitanda yangu mali safi, sijui mimi ni nini mali safi. Mimi kitanda yenye nalala hata nilibuy 6K. Nalala ile kitanda ambayo unajua ile kitanda ambayo ya nini? Mali safi hata wangi.
Lakini wacha nikwambie Mwiti eri nini? Eru ulale kwa kitanda ya nini? Eru ulale kwa kitanda ya 6K lakini ukue maisha at least ukue na ka income. So ina kujua kuna ka income mahali.
Unajua mimi naangalianga future yangu mali safi. Unajua TikTok haitakuwa milele.
Ya, ufaa uangalie future. Mmoja mtu wacha nikwambie.
Naangalianga nini yangu.
Mwiti moja mimi wacha nikwambie, mimi hata saa hii nikiamua kwenda kuchukua hata area, wachana area, kwenda kuchukua hata hii inaitwa what Prado na loan napewa.
Audi, hata Audi unaweza nunua mali safi.
Ya napewa, wacha nikwambie because niko na income.
Yeah.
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 But haja gani mimi sasa hata nikienda kuchukua Audi guys napewa. Naenda kwa bank na my bank yangu. Na nikienda kwa hiyo bank yangu nimwambia nataka Audi waninunulie, watanunulia.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa we have to think about tomorrow.
Tomorrow sasa ya, imagine sasa, hebu acha nikuulize. Unadhani King Master nyota yake, si acha nikwambie nyota yake ni ya hii period tu. Anadhani nyota yake itakuwa mpaka next month.
Ajui ana akili.
Next month hautasikia King Master tena.
Utasikia King Master tena. Sasa unajua sasa ameenda amenunua 30K hata angefungua biashara ya kunini.
Hautamsikia.
Kwa honestly, tuambieni ukweli. King Master angefungua biashara na hiyo 30K, ingekosa kupika. Hapo kwanza penye anaishi nini Tasia.
Na kitanda, wait.
Singekwenda mlipie hiyo nini 9K.
Wait, na kitanda kwani ni pesa ngapi? Kitanda si angechukua ya 15K. Hata ya 10.
15K, kitanda ya 15K hata iko better. Na acha nikwambie kitanda ni 30K na mattress usisahau mattress ya hiyo kitanda hiyo ya 30K inakuanga around 10 15K. Kwa hivyo in total hiyo kitanda na mattress ni 50K imekula. Usisahau hivyo.
Alafu next month anakuja kukuomba rent.
Ai, King Master acha nikwambie.
Do you know wacha nikwambie. Do you know Mwiti, wacha nikwambie. Wacha huyu nani? Hello. Hello.
Hello, mambo.
Poa.
Hello, mambo.
Poa. Eh? Ati? Hello. Yes. Your network.
Semaje?
Eh.
Kwanza kuja kesho salon.
Jamani, unaona nikiwa live ndio unanipigia swali.
Ni customer mali safi, simuongeleshe tu.
Hello.
Hello.
Yes, pole, niko live ndio maana uko unaongea na watu. Niambie. Ya, unaweza kaa saa ngapi? Naongea na nani? Eh? Hello. Hello.
Utawezana kweli na hiyo dot kako.
Ah, mimi sidhani na
Sisi wengine tukienda sawa work. TikTok ikifungwa.
sidhani na. Mwiti, by the way, unapitaka kwa kinyozi yangu hata hujawahi nyolewa hapo.
By the way, nitakuja uninyoe by the way, nitakam. Lazima nitakuja uninyoe.
Na unapitaka hapo iko very close tu na
Nilinyolewa, acha nikwambie nilinyolewa. Hey, nilinyolewa hapo kando ya madha yangu. Hapo hivyo unajua Benja? Unajua ule kinyozi Benja?
pale kwa mabati.
Nilinyolewa hapo. Nakwambia Alisa, next time nitakam kukunyolewa kwako.
Eh?
Nitakam kunyolewa kwako haki. Next time.
So Mwiti, wacha nikwambie Mwiti, I want to tell you something. Let me show you something, Mwiti.
Yeah.
Umeona hii shop? I want to tell you something. Umeona ile wakati watu walikuwa wanasema na simp kwa Rosso.
Yeah. Yeah.
Umeona hii soap? Hii soap ilifungwa na pesa ya Rosso.
Yeah.
Hii soap, hii nail parlor.
Yeah.
I think hiyo hujui mali iko.
Yeah, nakumbuka ile time ulikuwa unakanga kwa King unarushiwa nini?
So
Wow, unaona King Roso amekunini.
hii nail parlor nilifungua yeah, hii duka, hii one of my shop nilifungua na pesa ya King Rosso. So mmoja people don't know.
Wow.
Mimi najaribu kufunzaga Wajaluo wenzangu.
Yeah.
Najaribu kuwafundishaga watu. Eh. Hii hata hujui, I think unaipitaka.
Hata kama unakuanga msidi, unaona King Roso alisaidia wengi, King Roso amesaidia wengi.
Alisaidia, mimi nasema King Rosso alinisaidia. King Rosso alipea paka contract ya kufungua kama watoto Skindebo.
Sana, amesaidia watu wengi sana. Hiyo yeah.
Eh?
King Roso hata kama mnamchamba mnasema sijui kwa aje na aje, King Roso amesaidia watu wengi sana.
Imagine, imagine mimi King Rosso, and wacha nikwambie pia na appreciate Shiro kunipea opportunity. Mmoja Shiro ukifika mahali Shiro kukupea opportunity upande guest yake ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu sana by the way. Hata mimi like kuna watu, yeah, kuna watu yani pia Shiro kuna roho poa sana by the way.
Yeah, so sometimes I normally appreciate them.
Na acha nikwambie, na ni best yangu mpaka sisi tunaongeanga na yeye.
Yeah, so,
Yani she's a nice lady.
yeah. But
Yeah, anajua hata nini kuitia hata Rosso akuje kwa nini kwa platform.
ile siku nilipewa Flagon.
Yeah.
Inataka Falcon au Falcon. Falcon au
Dragon na wewe sasa Fragon ni nini?
Dragon. Hiyo siku Rosso alipea Dragon kama 20 mazee.
Yeah. Yeah, nakumbuka.
Nikaongeza pesa, hizo pesa na sasa ile ilikuwa namsongea na watu ndio nilifungua hii nail parlor.
Yeah.
Na ile nail parlor I think hata hujai.
Yeah.
Wewe umejua Baba Shop na Salon.
Yeah.
So Mwiti, mimi mwambia
Sa, guys, nyinyi mnasemanga ati King Roso, King Roso, King Roso. Mnasikia testimony. This is the first testimony. Wenye mlikuwa mnasema King Roso.
yeah bro, mimi hii shop wacha nikwambie, hii shop nayo nilifungua na pesa ya King Rosso, gift ya King Rosso peke yake.
Yeah.
Hii shop na hii shop si uongo.
Yeah.
Hii shop nilifungua na kipesa. Na umejua hii kitu hii peke yake ni 40K.
Yeah.
Hii peke yake.
Yeah.
Yeah, so we have to appreciate King Rosso mazee. Mimi naye alinisaidia hii shop.
Alisaidia King Roso hata kama alisaidia wengi.
Hii soap naye nilifungwa na hii pesa ya King Rosso, gift ya King Rosso kusema ukweli. And it's a very nice soap.
Yeah.
Yeah, na inajaga hii ni VIP Mwiti.
Yeah.
Ni VIP.
Yeah.
Yeah, so sometimes pia tu have to appreciate.
Wanasema ati hakuna customer. Achani kwa guys, napitana kwa soap ya Mali Safi. Ni venye tu leo ni weekend. Kwa soap ya Mali Safi nakwambia guys, inakuanga imejaa. Soap ya Mali Safi kila mtu Lang'ata ndo anaendanga kwa hii soap.
Umejua Hapa. Sasa hapa mjua tu nini sana.
Na Malisafi, acha nikwambie guys, Malisafi anakuanga na nini, niliambiwa hata cousins zangu wanaendanga kwa hii shop.
Mmoja hapa.
Anakuanga na customer service kali sana mpaka unapewanga chocolate. Ukienda kwa shop ya Malisafi unapewa chocolate, unapewa maua.
Guys,
Yeah, my cousins wananiambianga.
hauna customer. Guys, mimi kwangu inakuanga na customer. Mimi nashukuru Mungu by the way. So guys, umejua this is what I want to say. Ukipata opportunity, use it very well.
Yeah.
Mimi nilipata opportunity kwa Rose, kwa Shiro, Shiro akinipandisha, at least also used to keep me.
Yeah.
Paka nini? By the way, hii shop yenye niko nilifunga na pesa ya Shiro. Na hii shop haikosi customer, haikosi customer.
Yeah.
Wacha nikwambie, mja nail parlor ukipata customer wa uko mbele.
Yeah.
Nail parlor ukipata customer ya 5 per day. My friend uko mbele.
Yeah.
Yeah, so shukuru Mungu man.
Umeomoka. Unaona King Roso alikufungulia way. Malisafi. Kwa sababu sasa nikuulize aki Malisafi na venye uko na unaweza ushai date Malisafi?
Yeah, na watu wakati kwani mnanionaga aje?
No, unajua Malisafi, unajua unakuwa na mchezo mchezo. Unaweza settle kwa relationship. Tuseme kama ya King Master na Cindy hivyo, ukae kwa relationship.
Mimi naniona guys, niko aje?
Ama ya Peter Kioi na Kate.
Hebu mnione.
Ana kana. Na umevaa sweatpants. Ana kadot.
Niko aje? Simu ya maman ama
Ana kadot. Kwani iko kwa kitovu? Kwani kadot? Kwani kadot iko kwa kitovu? Jameni.
guys, na nimeona nani hapo?
Mtanionyesha zambo hii TikTok.
Guys, nimeona nani hapa ni gift, sio Kimau, SKX sijui Kamau.
SK Kamau. Acha nikwambie SK Kamau aliretire.
Hawa retire. Wenye wajayo, aki wenye wajayo
Aliretire ku gift. Kuna time SK Kamau alikuwanga na gift.
guys mmeja ne, Rich ako hapa.
Si Ritual, ya Ritual ndo anaweza ku gift.
Rich, mwambie anitumie.
Ritual atakugift.
Rich, mwambie anitumie dakika kitu moja.
Si umwambie wewe.
Rich, naomba dakika moja.
Ritual ndo anaweza kugift.
Ah, Karo we kwenda hapa, toka hapa.
Achana Karo.
Ni nini anatafuta hapa?
Karo ni mstinchi. Karo.
Ajusa.
Haya.
Hey.
No, Karo ni mrembo. Karo si ajuza. Si ajuza.
Si ajusa.
Acha nikwambie Karo ni mrembo.
Rich, hebu nitumie dakika moja. Hey, guys,
Unaona Karolem nayo ni hapa, acha nikwambie Karolem nayo ni mrembo.
mpaka Queen Sarah ako hapa.
Ya, si aliolewa.
Eh?
Aliolewa.
Alipata bibi. Alipata
Alipata bwanake, uliona vile ni handsome.
guy, congratulations to her. Mazee
Aliolewa, sikiza, hataki maneno, hataki maneno tafadhali.
aki aliteswa na mapenzi.
Kwani alikuwa kama mapenzi na nani?
Ule jamaa.
Jamaa mgani?
Kwani umjui?
Simjui mimi, hakuwa kana mapenzi.
Our only MC.
MC mgani? Uongo, hakuwa, imagine walikuwa kama beste. Imagine hapana.
Walikuwa eh?
Imagine hapana, wako na, acha nikwambie, nilikuwa najua hiyo story yao. Imagine nilikuwa tu mabeste. Yaani unajua kuna one person anaweza kusupport. Imaanisha timu na date. Alikuwa tu anamsupport.
Yeah, kuna wale wa support. But then kuna what I know, kuna wenye wanaweza kusupport bila kunini.
Like tu, like mabeste tu, unajua tu ile kuna ile mabeste. Nilikuwa najua, ndio maana hata sikuwa isavingi hiyo story.
Lakini mimi napenda Queen Cha Sarah because
Yeah. But acha nikwambie kitu Malisafi. Karolem ni mrembo.
huyu Karo M. Mimi naona ni ajusa.
Karolem ni mrembo, ni msichana mdogo imagine. Acha mimi nilikuwa dhani, unajua nilikuwa hata mimi nilikuwa nadhani ni mama kitambo. Akiwa kwa live ya Big Daddy, nilikuwa dhani ni mama. Mpaka siku moja wakakosana na Big Daddy akafungua kamera, wakaenda kuchambana. Ni mrembo by the way, she's very pretty. Hata mimi nilishtuka sana. Yeah, nilishangaa sana. Mimi nilikuwa dhani hata mimi ni mama venye wewe.
Ni hajafika mama.
Si mama, huyu hata unaweza tongoza, huyo ni msichana.
Oh.
Ah, huyo ni msichana bwana. Ndio Siro Seri.
Ndio sasa amejoin.
Yeah, mwambie venye ulikuwa unamwambia.
Siro Sere, hii shop wacha niwaambie.
Yeah.
Siro Sere moja ile wakati watu walikuwa na simp, watu walikuwa na nitusi na simp.
Yeah.
Hii duka wacha niuonyeshe. Well, let me show you from outside.
Wow.
Yeah. This one. You get it?
Yeah.
Umeona? Ile wakati watu walikuwa wanasema mimi na simp na simp.
Yeah.
Hiyo pesa Siro Sere, hiyo pesa nilifungua nayo hii spa.
Yeah.
Hiyo ile process ya Kingoso.
Wow, wow.
And I really appreciate kunipea hiyo chance mazee.
Na kama hii soap iko mzuri.
Umoja kupanda kwa Siro Sere haikuwa rahisi. Eh?
Yeah. Hii soap iko super, unaona haki.
Yeah. Yeah, so wakati watu walikuwa wanasema wewe una simp, wewe una simp, wewe una simp, the gift nilitumiwa ndio nilifungua nayo hii shop.
Yeah. Yeah.
Yeah, so by the way, mimi I really appreciate by the way.
Wow.
Yeah, gift nilitumiwa and it's not cheap.
Yeah.
This shop is not cheap. Hii peke yake mmoja ni 45,000. Hii kitu.
Yeah, yeah.
Wacha nikwambie Mwiti, kufungua duka ni ngumu. Umoja hii duka kufungua ni ngumu.
Hata biashara tu yenyewe yoyote mali safi ni ngumu.
Kufungua si
Biashara yoyote tu yoyote ni ngumu.
yeah. Umoja hii ilikuwa lazima uweke tank juu, uweke tank juu, utumie pump ya kupeleka maji.
Yeah.
So umeona is very ni digital.
Maji mpaka ifike hapo.
Sasa leo hakuna customer, inajanga, si hata kuna customer.
Yeah. No, najua sinapitianga hapo, najua inajaa, napitianga hapo.
Maji inafika huku, umeona? Kuna hii boiler iko hapa, boiler hii ya kuleta maji.
Yeah.
So Sirosere hii soap nilipata kunipea opportunity ya kukaa kwa Rosso, ni Rosso, the gift Rosso sent to me, ndio nilianza nayo hii biashara because salon yangu ilikuwa inajaza na watu hivi. So niliona nitoe nini nail services nipeleke huku.
Oh. Oh, mali safi utafanya nilie.
So yeah.
Mali safi, this is so emotional.
So Sirosere, by the way, it's good to say the truth.
Mwiti wewe.
No. No, but wacha nikwambie ni ngumu sana kwa watu kukuambia asante na kukushukuru
Thank you.
Yeah, mimi alinipea platform.
kwa opportunity uliwapea.
Unajua wacha nikwambie Shiro Sere kama angenipea platform ningepanda kwa nani?
Yeah, opportunity.
Panda.
Yeah.
Yeah, yeye yeah.
Wewe, venye mi ucharazangwa huku, wajua watu bado wananicharazanga mpaka wa leo.
Yeah. Yeah, mimi wacha nikwambie Shiro Sere, wacha ucharaswe. Mimi wacha nikuappreciate sasa hii najua Rosa yuko, ndio sasa hii najua Rosa yuko. Hakuna mtu atasema oh una same sijui nini.
Yeah, una simp.
So this is what I want to
Yeah.
Hmm?
say. Umoja ile time ulipewa opportunity ya kwenda kusonga children home. Na ile nikikuja pale napata maflagon.
Yeah.
Ile gift inaita flagon sijui nini.
Dragon, dragon.
So, dragon.
Fire Phoenix.
Yeah.
Yeah.
No, ilikuanga Fire Phoenix.
Yeah.
Yeah, I use that money to open this shop, by the way. Hii shop. So hii shop salon yangu ikijaa most of the client tunaleta hapa.
Wow.
Kwa sababu salon inajaa na kuja salon most of it unafanya braiding. So braiding, watu wa braiding ikijaa most of watu wa nini gels hizo ma nails tunaleta huko.
Yeah.
Basi it's a very VIP, alafu iko kwa mall mzuri. Kama ninyi mmejua Penda Hostel Lang'ata.
Yeah, najua Penda huko Lang'ata, yeah.
So iko chini ya Penda Hostel iko juu, iko chini ya Penda. Iko very private place.
Yeah.
So ndio maana sometimes nakuja kukuweka. By the way, mimi nashukuru by the way.
Watu wanasema King Roso yuko anawasikizanga, niwaambie ule ukweli, akaunti yake yenye iko active, yani haiko active, akaunti zake zote ziko deactivated, ni akaunti moja peke yake yenye iko na huwa anasikia watu nayo.
Mimi sasa hivi.
It's because there are some things you cannot just come here and explain why he's out of TikTok, but he will be back.
Yeah.
Right.
Believe it.
Lakini mimi nasema Shiro Sere kunipea opportunity kupanda platform yako wakati watu walikuwa wanasema naenda kusimp, mimi nilipata at least sasa naona something I can nini.
Oh.
It's good to appreciate. Umeona?
Thank you, Karwe. Yeah.
Yeah, it's good to appreciate mimi. Ndio so hii kitu imeleta hii story, hii mambo ya King Master sijui nini. Nikamwambia let us use opportunity.
Yeah.
When you find opportunity, use it very well. Unaelewa? Ndio maana saa hii usiwezi pata mimi nikisema tap na tap tap tu once tu utapata nini, unaelewa? So guys, Rosso alisaidia watu wengi mazee. Na watasaidia watu wengi kama Shiro angekupea platform kupanda pale, hakuna kuja.
Yeah.
For Shiro we have to appreciate Shiro pia.
Yeah, yeah.
Umeona? Yeah, so mimi nilipata opportunity through Shiro. Hata kusonga wasichana wa Children Home nilipata through Shiro, through Shiro to support of Rosso. So we have to appreciate mazee.
Yeah.
Unaelewa? Yeah, sometimes lazima tumkumbuke.
Malisafi, nimekupenda leo.
Alifanya good thing.
Leo nimekupenda.
Yeah, si huwezi kuwa tunakumbuka.
It is, acha nikwambie, it is very rare, it is very rare mtu ku recognize.
Hata we Mwitu ulipata yako kubwa.
Yeah. Hata mimi nasema asante.
Nilikuja, unakumbuka ile wiki nilikuanzia?
Yeah, hata mimi nasema asante, nasema asante sana. You people mlikuwanga amazing. Mlikuwanga amazing.
Yeah.
Acha tuseme saa hii ndo tusiambie tulikuwa tuna sympathy ya kia nini.
Atusimp kwa Rosso sasa yupo.
Yeah.
Shiro pia alistop gifting. So tulisip nini?
Yeah, it is the truth. It is the truth, guys. Mlisaidia watu wengi sana, wengi sana, including me and Malisafi and so many others. Hundreds and hundreds of people mlichange lives zao kwa hii app, kwa hii platform. Yeah.
Yeah.
Lakini unajua shida ni nini? Wakenya walirudi kumcharaza, watu
Yeah.
Yeah.
wanamcharaza na ni pesa yake anatumia, and he felt bad. Kama mtu yote aliattend ile nini ya 50, unakumbuka wakati alipofika level 50, ni vile bloggers hawako hapo wa record.
Yeah.
If you had the message he gave out to Kenyans, kila mtu ataelewa. You will understand why he did what he did and why he left for
Yeah.
Yeah, but mimi for my side mimi acha nikwambie.
particular time. But he will be back with the account yenye haijafika 50 mpaka zote.
Haya, so Mwiti kuna mtu mwingine and it's your friend Sialo.
Yeah. Yeah.
You me I respect Sialo very much.
Eh.
Do you know when Sialo, do you know wakati nilitoa ile brand nini zangu za Don't Mention My Name?
Yeah.
Do you know nani alisaidia kuprank? Na hiyo ndio kitu ilifanya nifungue saluni ya kwanza.
Yeah.
Ni Sialo, by the way, I respect Sialo. Usimuonage hivyo, sometimes mimi naona watu wanamcharaza tu nasema tu, wacha nisitaki kuingilia hiyo vita.
No, yeah, acha nikwambie mali safi, mali safi.
Umeona?
These people, acha nikwambie, wana changingi lives za watu.
Yeah.
Irregardless, maybe atachambwa kwa sababu maybe hajakufikia bado, but trust you me, atakufikia maybe siku moja. Wajua hivyo ndo watu wajuangi.
Yeah. So Siro Sere, mimi hii duka naweza kusema ukweli, hii duka nilifungua kwa support ya Rosso. Ile wakati kwa nakuja kwa platform yako nasikia nasema nilikuwa natusiwa na Zimp sijui nini, hizo takataka zote niliambiwa, nilisikia huku nikatoka huku, na at least sasa naweza kumbuka. Ingekuwa ati ingekuwa brand yangu ni brand yangu imeitwa Mali Safi, ningeita hata King Rosso Nelpala. Lakini ni brand yangu ni Mali Safi.
Ingeleta maneno.
Umeelewa?
Eh.
Kama sasa hivi Mwiti unaona?
Umejua haingekuwa brand yangu inaitwa Mali Safi, ningetumia King Rosso.
Yeah. Yeah.
Mwiti, nilikuwa nikupigie simu nikwambie tu, hata nilikuwa nasema hii kitu kwa Hana Miriam some few minutes ago.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu nimeambiwa ni participate,
Yeah.
na hii kitu nikiparticipate ni ya ladies.
Yeah.
Nafaa nikiparticipate,
Oh, yeah.
I'm supposed to nikikuwa because of the things that I've done and whatever you do, watu wakikupenda wewe waone you are the best, uko the voted the best.
Yeah.
The people you are supporting, that is the people, the business people, the special needs mom, nini nini.
Yeah. Yeah.
Nikuwe mimi nimevotiwa the best na pia favorite, will go away with 3 million to support the platform.
Yeah. Yeah. Oh, okay.
Nikakaa nikafikiria hii kitu mpaka namwambia the main organizer of the event, I don't know, cause Kenyans, mimi nimeogopa wa Kenya.
Yeah, but
Unakumbuka the things that have happened in this platform, mpaka unakuwa muoga, totally muoga.
yeah.
You cannot speak out, watu wanakuwa na a lot of issues. Sasa hebu ninajiuliza, should I go for it or should I not? Because at the end of the day, you
No, go for it. Go for it,
Go for it.
go for it, Kenya waanza kukucharaza.
Shiro. Shiro, go for it.
This is not me who is going to get whatever is coming. It's not for me. It's for the support people to be supported.
Go for it. We will come support you, Shiro.
What?
Go for it. Wenye watakuja kusupport watakuja.
Yeah, tutakuja, we will come try, Shiro. Try, just try it.
Umejua kuna Siro Sere, kuna hii msemo inasemaga better try and fail than sit down what?
Yeah.
Better try and what?
Better try and fail than sit down and wait.
Malisa.
Better try and fail than sit down and wait.
Yeah.
Si leo nimeongea Kizungu.
Jaribu tu Shiro Sheri. Si wenye tunakupenda tutakam kukusupport.
Yeah, there's a lot of people who come to support you. Wacha nikwambie hilo.
Yeah.
And it is not in my platform. We will do it. We are doing it in somebody's big platform.
Yeah. Okay, of which it's okay, Shiro. Wewe tuambie tu penye tutakuja, wewe utuambie what we need to do.
Well, anything mimi me I will come. Hata kama ni yeah, tutakuja.
Yeah, you tell us what we need to do. What we need to do, then we will come. We'll just come and do it. Wenye tutakuja, tutakuja, Shiro. Shiro, we tried the other one pia. Tulijaribu mpaka mwisho, Shiro. So ile tushinda hii. Tutajaribu
Yeah.
Hii hata si kama community fest, hii si kama community fest ama zile.
tu mpaka mwisho pia. Yeah.
Yeah, this is totally different, but
Ni kama box game, ni kama box game.
it's supposed to help the people, the people in your platform, you know, like the people you support, the people you
Hi Lynn.
Yeah.
will support with it. It should go back to them. It's not something that you should entitle to yourself.
Oh. So yeah.
Oh, okay.
So we just go to it.
Of which is okay.
Will come. Will come with people will believe us.
We will come, Shiro, we will come.
Tutakuja nayo.
Tutakam.
Alafu pia by the way Mwiti,
Yeah.
nilikuwa nataka tutumia hiyo opportunity. Kuna this lady is a very beautiful. There this lady mazee amekeep kusupport mazee no matter what.
Yeah.
Huyu msichana anaitwa Ana Miriam wa hata nilikuwa
Najua Ana Miriam, acha nikwambie, Ana Miriam aliniletea chocolate ya Germany.
guy, wacha nikwambie mimi msichana mimi namshukuru mazee. Hata watu waseme nini about me, she will come to support me.
Yeah.
Eh?
Shiro, let me tell you, Shiro, acha nikwambie.
Na unajua Hana Miriam ako na bahati sana, like watu wenye ameleta Dubai, nakwambia venye kuna kuanga watu wanasema kumekauka, hakuna jobs nini. Hana Miriam wale watu wote analandisha Dubai hawamalizi wiki hawamalizi mwezi bila job.
Yeah.
Wote mimi nishaishuhudia mpaka wako na NHIV.
That lady hata sijui ni sina uwezo. Sijui nitamfanyia nini.
Na jana amepeleka mtu Qatar.
Eh?
Still lose support.
Amesupport akapeleka mtu Qatar pia.
Nipata, imagine guys, hey, mimi nilipata passport kwa sababu ya Wana Miriam.
Yeah.
Miti mwenyewe niko na passport.
Shiro, ngoja ngoja, Malisafi, chill chill. Shiro, hiyo stuff inaanza lini? When is it starting, Shiro?
Nitakwambia. And then wacha niseme kitu nikiwa hapa, kitu nimesema kwa Hannah Miriam.
No, yeah, we need Yeah.
I know there are ups and downs in this platform.
Yeah.
And I know there are so many people who came to support Community Fest, people who came to support business yenye tulianzanga business proposal, business ideas, watu wengi wakafungua business.
Yeah.
There are so many people who came to support. And I remember there is one thing King Roso told me.
Ati nini?
King Roso aliniambianga, unaona hawa watu wote wana
Malisafi surely.
Nataka usinipigie simu sana.
support business, especially business. Kuna watu hukuja hapa usupport, maybe yeye alisema yeye mwenyewe watu wamuone ndio our gift. He said, this is what he said. There are so many people who came around my platform to support businesses, to support so that at least yeah waone, pia waonekane wameshare platform and our gift, you know, like that.
Yeah.
And watu hukosana na nini? But let me tell you, watu wenye kuna kitu imesemwa leo kwa platform ya Hannah Miriam na one of the girls tulikosana, na akasema watu wenye mko Kenya hamuwezi kujilinganisha na watu wenye wako majuu na wasupport.
Ukweli.
Most of the people wenye wako Kenya wanapiganisha watu wenye wako majuu.
Yeah. Yeah.
Wanapiganisha kwa maneno, kwa comment section, at least juu wao ndio wanafaidika. Ukifikiri sometimes kuna mtu anafikiri saa hii nikigonganisha mimi nikiharibia mtu kwa Mwiti, tuseme Mwiti yuko US, I'm giving an example.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu anafikiria Mwiti atakuwa anamsaidia yeye sana, ama atakuwa anamsaidia yeye, ataachana na wale wengine. But I want to say this for anybody who has a heart of humanity in them, humanity, not show off.
Yeah.
Si watu unawafanyia watu kitu wa kuwado ama ukue kama mabusu wao juu ati
Mm.
Yeah.
you know there is somebody who will gift you, who will
Hapo.
Yeah.
support you because they want you to adore them, they want you uwapiganie vita zao, they want you to be like yeye ndio unaona kama Mungu wako. There are so many people who are like this in this platform.
Mm.
There are people who gift with a reason.
Yeah.
Kuna watu wanagiftiana, kuna watu wanafanya vitu kwa TikTok.
Yeah.
Sometimes, let me tell you, we have a lot of people who are political ambitious in TikTok. People who are looking forward that one day they will go back to Kenya.
Yeah.
I mean, you are in Dubai, you are in America, you are in any country. One day you will go back home and you really need people to stand with you, people to start running your errands there in Kenya. Kuna support, unaanza kubuild something in Kenya so that your future, when you go back home, utafanya nini?
Yeah.
Utakuwa na support system, and everybody knows TikTok is taking it all. So there are those kind of people.
Yeah.
But I would want to tell people who are comment section, people who are back in Kenya, Mungu kitu yenye amekuwekea kama ni yako ni yako.
True.
Usipiganishe watu kwa kile unapata.
Yeah.
Mimi huambia mtu, kila mtu kuna kile kitu Mungu amemwekea.
Mm. Yeah.
Kila mtu kuna kitu amemwekea. Watu wanapiganisha watu juu wanataka kupata what someone is doing.
True, true.
Let me tell you.
Wacha nikwambie Shiro, what I come to realize on this app, kuja gifters wetu ni wazuri. The problem is ni watu na hao Makenya ndio wanajua kutuunganisha, nani asigift huyu, nani asigift huyu. Ndio alafu pia ndio isemekane kesho useme hatuna shukrani. Wacha nikwambie Shiro Sere, tuko na tumekaa tuko, yani sometimes tuna shukrani yenyewe tunasema from the bottom of our heart. Lakini the problem is Wakenya wanatugonganisha.
Sana.
Utapata gift, unapata gifters kesho, unapata gift ya Mwiti kesho amepigwa fitina. Utapata gift ya nani kesho amepigwa fitina.
Yeah.
Alafu ya pili, there's some gifters pia wako hapa up wanakuja kuonyesha, kujionyesha, anakuja kugift ndio kesho, ndio nini, ndio kesho msifu kama Mungu, unaelewa? So hiyo ndio kitu nilikataa mimi.
Mali safi, mali safi, mali safi. Bro yangu ananingoja, acha niambie Shiro Sheri kitu moja tu alafu mimi niende. Kwa sababu bro yangu ananingoja hapo hivi na tunafaa kwenda place. Aya, Shiro, mimi nataka tu kuambia thank you so much. Asante sana na uambie King asante na mimi sasa na sim. Thank you so much for the support yenye mmenipea, ulinipea especially you. Hiyo time yote Shiro Sheri. Shiro Sheri, you are one.
Unajua hata watu hawajui kwa nini umeivaa hiyo badge, hawajui hiyo ni badge yangu.
Ya, hii ni baji ya Shiro Sheri na nilisema sitaitoa hapa because yeye ndo I like unajua Anyway, sitaki ya kwanza kulia. Anyway, nataka kusema tu asante, asante sana Shiro. Like you change people's lives. Una change lives za watu. Kama Malisafi amesema hapa kama example, na thank God umekuja ujione. Like you have changed a lot of people's lives. Si mchezo, you and King Rosso.
Yeah.
Asanteni sana, you people, you are amazing, amazing, amazing people, na Mungu awazidishie. Na wale, yeah, naweza anza kulia guys, I can get emotional guys, because it is not something easy for a man like King Rosso akuje tu na pesa zake akuje aanze kupea watu tu hivyo nini. It is not, msidhani ni rahisi.
Yeah, guys, it's not a yeah.
Kuna ma politicians wako huku hivi wako na nini na hawana nini, hawawezi hata kupea hata nini hata thao.
So guys, mimi is not
So guys, at least yeah, amechange lives za watu wengi na Malisafi is a testimony. So mimi Shiro Sherry tu mimi naweza kuambia thank you so much, you have been amazing all along for the nini kwa hao nini wote, me especially to me, asante sana, asante na Mungu akubariki na awazidishie.
yeah. Aya. Aya, si nani anakungoja?
Asante. Yeah, you can call me a pretender, Princess Adawa, I don't care, but from the bottom of my heart, Shiro Sheri, thank you so much.
Aya, so guys, thank you so much. Any our gifters wametusupport, wametubuild mpaka tumefika mahali tumefika. Guys, mimi for my I really appreciate you guys. Akina Anna Miriam, a lot of people they come support me without showing off. Even juzi nilikuwa naongea about hii gifter ya Mwiti, huyu anaitwa Wanja. That lady sijai muona kwa guest ya mtu, sijai ona akibrag, sijai muona nini. Na yani ya utaimwona kwa vita.
Utaimwona kwa vita, utaiona, acha nikwambie, utaimwona kwa vita,
Ake ai utaimwona watu wanataka watu wamsifu.
na si mimi peke yangu ana supporting watu wengi sana mali.
Yeah, na ana support kila mtu, ana support anaenda zake.
Yeah.
So unapata watu wengine wanakuja, mimi wacha nikwambie today, let me tell you Mwiti. Mimi I want to take opportunity kwa au gifters wote tulikosana nao kama kuswara kama 50 wa level 30 plus wako kama 50 kwa block list yangu. Mimi leo nitawa block. Kama wacha nikwambie what I want to say. If you think you can't gift me, please it's well and good. Don't talk about me. Unaelewa? Mimi nasema poleni gifter, hatuwezi sisi please nyinyi wote umeona? Huwezi kuja unigift alafu nataka nikukue Mungu wangu. Mimi I know Mungu wangu ni moja.
Mimi Shiro Sheri, mimi Shiro Sheri, mimi Shiro Sheri, akina kwambia Shiro Sheri, mimi anything like thank you so much.
Huyo Mungu wangu ndiye alikuleta kwangu guys.
Mimi hata nakwambia, mimi hata naweza, unajua hata naweza wa mtoto wa Shiro Sheri. Mimi hata naweza wa msichana wake.
Mwiti hiyo iPhone yangu fake kwani leo
Nakwambia Shiro Sheri mimi amenisaidia.
Wewe Mwiti, hebu nikome, hebu nikome.
haina sauti.
Naweza. Aki, mimi hata kama uko na msichana bibi ukitaka naweza kuwa in-law, naweza kuwa shemeji bibi for real. Yeah, mimi hata dowry nilete. Thank you, thank you so much. Like that is how much I respect. Kama huja realize hapa na kupea heshima, nimeteremka chini mbio, mpaka nikakuwa Prince Mwiti, nimekuwa Dennis Mwiti, si Prince Mwiti sasa. This is now Dennis Mwiti, not Prince Mwiti. That is how I respect Shiro. Yeah, even on I respect Shiro na from nini. Unaona mpaka hata si shout, I'm not even shouting anymore. Yeah, I'm not shouting anymore venye napiganga kelele. Yeah, Shiro, mimi thank you so much. Asanteni sana wewe na King Rosso. Unawaambie King asante sana. Asante. Yeah.
Okay, Mwiti.
Yeah.
Wacha Malisafi labda atatupunguli sahi.
Yeah, so Shiro Sheri, wewe unipigie simu.
Nasema tu I wish people would love one another. Watu wakuwe na hiyo love of humanity.
Yeah.
That's all. That's all we need. But muhimu sana ni watu wapendane, waache chuki, kufitiniana. Yeah? That's the most important thing.
So Shiro, yeah, juu tunajua tunaangushwa tu saa hii. So Shiro, mimi nasema tu asante, acha mimi nishuke. Yeah.
Hata mimi.
Yeah, now you just call me, we try, we do it too. We can just try Shiro. We can just try on the nini, ikiwezekana itawezekana, ikikataa ni sawa. Yeah, we just try, just do it. We tujaribu. Yeah, so acha mimi nishuke Shiro. Thank you so much. Asanteni sana. Thank you na
Mwiti, thank you, Malisafi and everyone. Bye bye.
yeah. Okay Shiro. My God. Ah, Kishiro akioneba Kishiro. Shiro. Kishiro has been amazing. Kishiro. Shiro pia alikuwa ananispoil. Shiro amenispoil.
Nani mute? Nani mute? Mnadhani ni rahisi? Mnadhani ni rahisi mtu kama Shiro akuja ana spoil mtu? Ah, mjisemeni tu pretender, haina shida. Nani, moderator, stop muting me. Guys, it's not easy. Guys, Shiro amenispo. Guys, msidhani ni rahisi. She's one of my good friends in this app. Huyo Shiro Sheri mbona mna ametoka. Mimi hata mkisema na simpa, mbona mkinifungulia like I don't care. I don't care guys. I don't. Mimi najua venye amenisaidia na venye mi I know. Na zile opportunities amenipea. Shiro Sheri, thank you so much. Na I owe you one. I owe you one, Shiro Sheri. Yeah, mimi hata kama uko na msichana wako, mimi aki naweza oa. Mimi hata nataka nini, I want your daughter. Yeah, I marry your daughter. Ikiwezekana hata naweza kuja Dubai tuongee venye tutaenda mbele. Kwa hiyo ni ya in-law. Mnaweza cheka mkidhani niko nini, na mimi nitaoa mtoto wa Shiro. Nitamuoa mimi. Aki. That is how much I did. Ati oa Shiro Seri. Hata yeye naweza muoa, kwa nini siwezi muoa? Peleka huko wazibu. Ati nioe Shiro Seri, wewe kwenda huko. Pia yeye naweza muoa. Kwa nini si pia yeye, kwa nini? Yeah, I can. Kwa nini? Kwa nini kasesi pia yeye akiwezekana naweza. Mnacheka. Yeah, I mean, guys, Shiro Seri is one of the nicest people. People like for. Kwa nini nini? Mwiti, you joke a lot, koma. Koma, si mtu anasema ati pia nioe mpaka nani, si nimesema nime nini? Yeah. RBO nimekuona uko hapa. Aki RBO aliacha after amenunua simu. RBO alinunulia Anabenta ile simu ya nini? Ile simu ya kufungua kama kitabu. Si Anabenta aliona Anabenta kwa nani? Aliona Anabenta kwa nani? Kwa huyu kwa kifua ya huyu bwana yake huyu wazibu, huyu Mkisii. Nakwambia RBO alifanya, nilisikia my man has bought me a phone. Kesho kutwa ako katikati ya miguu ya Captain Samir. RBO, how do you feel? Alimnunulia ile simu ya nini? Imagine alafu imagine hawana adabu. Wanaingia tu live na hiyo simu RBO amenunua. Wanaingia tu live na Captain Samir ati wanalaliana kifua na simu RBO amenunua. Aki mimi ndo niliogopa hapo. Niliogopa paka nilisema fear women. We aki RBO wako kufanyia poa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.